Rabi'an, nukta ya nne, man alayhi qada'un min Ramadhan. Tuzingatie hii sasa. Yule ambaye kuna juu yake kulipa mwezi wa Ramadhan alfaiti, iliyopita. Yule ambaye kuna juu yake kulipa mwezi wa Ramadhani uliopita, anadaiwa sehemu katika Ramadhani iliyopita, fa alayhi, basi ni juu yake ayubadira bisaumihi, kufanya haraka kuifunga kwake Ramadhani hiyo. Ayubadira, kufanya haraka, bisaumihi, kuifunga kwake Ramadhani hiyo iliyopita hiyo. Kama ana madeni afanye haraka kulipa, ayafunge, kabla an yadkhula alayhi Ramadhanu, kabla haijaingia juu yake Ramadhani nyingine. Kabla an yadkhula alayhi Ramadhan, kabla haijaingia kwake yeye Ramadhani nyingine. Unadaiwa Ramadhani ya mwaka 24, 2024, kabla haijaanza hii 25 utakiwa ulipe kabisa, ufanye haraka kulipa. Kisha anasema shekhe, fa in taraka alqadaa, ikiwa ataacha kulipa. Fa in taraka alqadaa, ikiwa ataacha kulipa, ma'at tamakkuni, pamoja na kupata nafasi ya kulipa. Ma'at tamakkuni, pamoja na kupata nafasi ya kulipa, hatta dakhala alayhi Ramadhanu, mpaka ikaingia kwake yeye Ramadhani nyingine, athima, atapata dhambi. Tuko pamoja? Bado hatuko pamoja. Yule ambaye juu yake kuna kulipa, anadaiwa Ramadhani iliyopita ima yote au baadhi ya masiku, anatakiwa yeye afanye haraka kulipa yale masiku anayodaiwa Ramadhani ya nyuma, kabla haijaingia Ramadhani ya mbele inayokuja. Hapo tuko sawa eh? Afanye haraka. Sasa ikiwa ataacha kisha ikaingia Ramadhani nyingine, ndo anamzungumzia huyu sasa. Fa in taraka alqada, ikiwa ataacha kulipa deni la Ramadhani iliyopita, ma'at tamakkuni, pamoja na kupata nafasi ya kulipa, nafasi ya kulipa kaipata, aliweza lakini hakulipa, hatta dakhala alayhi Ramadhan, mpaka ikaingia kwake yeye Ramadhani nyingine, athima, atapata dhambi. Atamakuni mwanake kupata nafasi ya kuweza kulipa, hajalipa. Pengine alikuwa mgonjwa, Ramadhani imepita yote kala, sawa. Baada ya miezi mitatu mbele kupita Ramadhani akapona, anatakiwa afanye haraka kulipa Ramadhani aliyoila kwa sababu ya maradhi, alipe kabla haijaingia Ramadhani ya mbele. Ikiwa alizembea, nafasi aliipata ya kulipa na uwezo alikuwa nao, hadi ikaingia Ramadhani nyingine ya mbele, athima, la kwanza atapata dhambi. Walazimahu alqada'u, na kutamlazimu yeye kulipa. Kupata dhambi hakuondoshe asilipe tena, walazimahu alqada'u, walazimahu alqada'u, na kutamlazimu yeye kulipa, dhambi atapata na deni liko pale pale. Si hilo tu, walazimatuhu fidyatu muddin, na kutamlazimu yeye fidia ya kibaba. Walazimatuhu fidyatu muddin, na kutamlazimu yeye fidia ya kibaba, an kulli yaumin, kila siku, fi qauli jumhuri ulamai, katika kauli ya jumhur ya ulama. Vitu vitatu vitamuhusu yule ambaye alidaiwa katika Ramadhani iliyopita na nafasi ya kulipa aliipata na uwezo alikuwa nao, akazembea mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Cha kwanza atapata dhambi, cha pili kulipa hakuondoki, cha tatu atatoa fidia ya kibaba kwa kila siku moja. Kulipa atalipa na fidia juu, atamlisha maskini kibaba kila siku moja. Hiyo ndo kauli ya jumhur ahlul ilmi. Hapo tuko pamoja? Haya, anamzungumzia mwingine sasa. Amma man lam yatamakkan min alqada'i, ama yule ambaye hakupata nafasi Nafasi ya nini? Ya kufunga kulipa. Amma man lam yatamakkan min alqada'i, ama yule ambaye hakupata nafasi ya kulipa. Kwa nini? Listimrari udhrihi, kwa sababu ya kuendelea udhuru wake. Udhuru wake umefuatana kutoka Ramadhani ile mpaka nyingine, yeye ndani ya maradhi anatumika tuna maradhi. Listimrari udhrihi, kwa sababu ya kuendelea udhuru wake, kama radhi, kama vile maradhi, au hamlin, au ujauzito, au radha'i, au kunyonyesha mwaka mzima yeye, sababu mtoto anyonya miaka mingapi? Miwili kwa wale wanaotimiza. Kwa ndani ya mwaka yeye ananyonyesha kutoka Ramadhani ile mpaka hii, hawezi kufunga kwa sababu ya kunyonyesha. Au mjamzito hawezi kufunga kwa sababu ya ujauzito, kajifungua ule, Ramadhani nyingine haijafika, mtoto mwingine kaja. Kwa kule mjamzito na Ramadhani mjamzito. Au kwa sababu ya maradhi, ni mgonjwa tokea Ramadhani ile hadi hii inayokuja, yeye bado ni mgonjwa, maradhi ameendelea kwake. Je, atafanyaje? Nafasi ya kufunga hakuipata. Fala yajibu alaihi illa alqada'u faqat, hakuwajibiki juu yake isipokuwa kulipa tu. Siku yoyote mwaka wowote atakuja kulipa madeni ya Ramadhani zote anazodaiwa, hana fidia wala hapati dhambi. Anayetoa fidia ni yule aliyezembea kulipa, nafasi aliipata hadi ikaingia Ramadhani nyingine, atapata dhambi, atalipa funga na fidia ya juu kwa kila siku moja, kibaba kimoja mlishe maskini. Ama yule ambaye udhuru wake haukukatika kati, hakupata nafasi ya kuweza kulipa kwa sababu ya udhuru wa kisheria kama kuumwa, ujauzito, kunyonyesha, mpaka Ramadhani nyingine imeingia, huyo atadaiwa zile funga tu, aje azilipe mwaka wowote atakaopata nafasi yeye, lakini hana dhambi wala hakuna fidia juu yake, halishi, anadaiwa zile funga kama kule 30 huku 29, 59 hizo. Aendelee tuna udhuru, siku yote akikaa sawa atalipa. Je, akifa? Tutaona hapo mbele. Sasa kafa anadaiwa Ramadhani 4, alikuwa ni mgonjwa kitandani, 4 zimempita, ni mgonjwa, wapo wao. Sasa hapa kuna maneno kabla hatujalizungumza hilo. Mtunzi kapita, lakini kuna kauli za wanachuoni tofauti pia. Kuna kauli takribani tatu. Kuna kauli takribani tatu kuhusiana na jambo hili. Yule ambaye anadaiwa Ramadhani iliyopita, nafasi ya kulipa aliipata, akazembea hadi imeingia Ramadhani hii hapa, pengine haijaingia, lakini tayari masiku yaliyobaki kuingia Ramadhani na deni lake ni kubwa kuliko masiku yaliyobaki. Ataigusa tu Ramadhani, hana namna. Ramadhani baki wiki mbili, yeye anadaiwa siku 20. Tayari huyo hana namna, Ramadhani itaingia anadaiwa. Je, anafanyaje? Kuna kauli tatu za wanachuoni kwa yule aliyezembea, hana udhuru wa kisheria, anafanya taswifu tu, nitafunga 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 hadi karibu na Ramadhani Shabani akaumwa. Sasa kaumwa mwezi mmoja kabla ya Ramadhani, lakini huku miezi 11 alikuwa ni mzima. Huyu kazembea, asiangalie Shaabani yake. Shaabani nataka kulipa, nimeumwa bana. Rajabu, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Safar, mbona huko kusema unataka kulipa? Haizingatiwi hapa alipoumwa. Huku nyuma alipata nafasi, hakupata. Ikiwa alizembea hadi ikaingia Ramadhani nyingine, kuna kauli za wanachuoni. Moja katika kauli hizo wanasema ni juu yake alqada'u walfidia, kama hii tuliyopita kwa mtunzi, atalipa madeni ya funga na atatoa fidia kila siku moja kumlisha maskini kibaba cha chakula cha mji anaokaa ambacho kinaliwa sana. Kauli ya pili wanasema atalipa tu, hakuna fidia yoyote. Atalipa, hakuna fidia yoyote, bila udhuru, lakini atalipa, hakuna fidia. Kauli ya tatu, kuna fidia tu, hakuna kulipa. Hii Ramadhani ambayo imekuta Ramadhani nyenzake, sawa, Ramadhani ambayo haijalipwa hadi imefika nyingine, basi itatolewa fidia tu, hakuna kulipa. Umeelewa bado? Hamna tekisa vichwa tu. Kauli ya mwanzo ikoje? Kauli ya mwanzo atalipa funga na kutoa fidia, si alizembea? Atalipa funga na kutoa fidia, ndio kama kauli aliyopita nayo mtunzi wa kitabu hapa, sawa eh? Haya, akasema hiyo ndo kauli ya jumhuri ulama. Mtunzi kasema wengi katika wanachuoni jumhuri wameenda na kauli hii kwa sababu ya kuzembea kwake, funga iko pale pale na fidia juu. Hii ni adabu, sawa eh? Kauli ya pili tukasema atalipa bila ya fidia, atalipa bila ya kutoa fidia, itakuwa ni deni tu la kawaida. Kauli ya tatu nasemaje? Atatoa fidia, hakuna kulipa. Mwezi huu ataufunga, lakini huwa ambao anadaiwa huwa hatolipa tena, atautolea fidia tu, hakuna alqadha, kuna fidia tu. Wanachuoni wametofautiana katika hizo kauli, na kauli ambayo ameirajihisha Ibn Uthaymeen, vile vile ameirajihisha al-Imam al-Bukhari, vile vile ameirajihisha Ibn Hazmi al-Andalusi, al-Imam Shawkani na wengineo katika wanachuoni. Ukisoma Al-Mughni Ibn Qudama, ukisoma Al-Majmu' Sharh al-Muhadhab al-Imam an-Nawawi, soma Fathul Bari kama vile Al-Muhalla, vile vile tafsiru al-Imam al-Qurtubi, wakaenda na kauli hii ya pili. Kauli gani kama mnaikumbuka? Ya pili ni ipi? Kuna kulipa, hakuna fidia. Kauli ya pili ambayo hao wameenda na kauli hiyo, na wengine wakaenda na ile kauli ya mwanzo, kama shekhe wa kitabu chetu Ad-Doktor Abdushakur Abdufarih Abu Aisha anaona hapana, atalipa funga na fidia juu yake kwa sababu ya kuzembea. Na hii ndiyo nzuri kwa miji yetu, na hii ndiyo nzuri kwa miji yetu, maana kuna watu wanatafuta mteremko, nafasi ya kulipa kaipata, halipi. Ishaingia Ramadhani nyingine, sasa aanza kukumbuka madeni yake, adaiwa siku 20, Ramadhani hii baki wiki moja, hazitoki. Uzembe tu. Utalipa na utatoa fidia juu yake, sawa? Kila siku moja atamlisha maskini. Masala haya msije mkachanganya na masala ya mjamzito na mnyonyeshaji, tofauti. Kule tumesema vyengine na huku tunasema vyengine. Ama yule ambaye alipatwa na udhuru wa kisheria hadi kufika Ramadhani nyingine ya pili au ya tatu, kama vile maradhi, ujauzito, unyonyeshaji, wanachuoni kauli yenye nguvu, wanachuoni wanasema ni juu yake kulipa, hakuna fidia. Ni juu yake kulipa, hakuna fidia. Ingawa kuna kauli nyingine wanasema ataifunga hii Ramadhani iliyomfikia na ataitolea fidia ile Ramadhani iliyopita, wala hatoilipa ile iliyopita. Aliumwa mwaka mzima, lakini Ramadhani hii sasa ameshapona, lakini ile adaiwa kwa sababu ya maradhi, na ile ataitolea fidia, hii iliyofika ndio ataifunga. Lakini sawa sawa ni wajibu wake kufunga, hakuna fidia, atailipa ile, kisha na hii inayokuja ataifunga. Je, ile hajalipa lakini hii tayari ataifunga hii, ikimaliza hii siku za mbele ataifunga ile kule. Asija akasema nafunga hii, hii inaijalia ndo ile. Hii nyingine hii si ile. Juu yake kulipa tu, ufunga, hakuna fidia. Hapo kuna masala kwa ajili ya faida. Je, mtu anadaiwa funga ya wajibu, mfano Ramadhani, katikati hapo mfungo 6, mfungo 7, akaingiwa na ile hamu ya kufunga sunna, pengine imeingia Ashura au imeingia Arafa au Alhamis na Jumatatu. Ramadhani anadaiwa, lakini ana ile hamu kutaka kufunga sunna sasa, au Ashura imeingia, ina malipo makubwa, ifutiwa dhambi za mwaka mzima. Je, itafaa yeye kufunga sunna kabla ya kulipa wajibu?
Nyinyi mnasemaje? Anadaiwa Ramadhani lakini atakafunge Arafa. Adaiwa Ramadhani atakafunge Ashura. Adaiwa Ramadhani atakafunge Alhamis au Jumatatu, funga ya sunna. Je, itafaa? Jawabu itafaa. Kuna khilafu eh? Lakini jawabu itafaa itakapokuwa muda haujadhiki, haujawa finyu. Kivipi? Itakapokuwa mfano anadaiwa siku 20 za mwezi wa Ramadhani, kisha imeingia Shaabani, Shaabani 10 ishafika, zibaki ngapi kuingia Ramadhani? Zibaki 20. Hizo anatakiwa alipe deni la Ramadhani anayodaiwa. Hizi 20 ndizo anazodaiwa, ndizo zilizobaki katika Shaabani, haziongezeki. Sasa hapo haifai kutia sunna, kwa sababu akitia tu sunna zile 20 tena za kulipa hazitatosha, itabidi aiguse Ramadhani hali ya kuwa anadaiwa moja. Muda hapa umekuwa ni finyu, asitie sunna ya aina yoyote. Lakini ikiwa muda ni muwassaa, muda uko mpana, miezi mingi mbele, kama vile Arafa, atafunga Arafa ni sunna hali ya kuwa anadaiwa Ramadhani. Imeingia Ashura, ataifunga Ashura ni sunna, lakini anadaiwa Ramadhani, kwa sababu mbele kuna muda mrefu, kuna miezi mingi anaweza kalipa Ramadhani. Ikiwa muda unatosheleza sawa, ikiwa hautoshelezi muda, haifai kufunga sunna, inabidi afungele wajibu wake kabla muda hujamaliza. Hiyo kauli amerajihisha wanawachuoni wengi wakaino Ibn Uthaymeen rahimahullah. Khamisan, turudi kwenye kitabu chetu. Khamisan, jambo la tano, man kana alaihi saumun wajibun, yule ambaye kuna juu yake funga ya wajibu, yule ambaye kutakuwa kuna juu yake funga ya wajibu, walam yatamakkan min alqada'i, na hakupata nafasi ya kufunga ya kulipa. Walam yatamakkan min alqada'i, na hakupata nafasi ya kulipa, kwa maana hakupata muda wa yeye kuweza kulipa, hakupata. Liudhrin, kwa sababu ya udhuru wa kisheria, kama vile maradhi, ujauzito na mengineyo. Udhuru wa kisheria, anadaiwa lakini hakupata nafasi ya kulipa, uwezo hakuwa nao kwa sababu ya maradhi. Hata mata, mpaka akafa, fala shay'a alayhi, basi hakuna kitu juu yake. Fala shay'a alayhi, basi hakuna kitu juu yake. Hafungiwi huyu, kasema basi tumfungie babu yetu, aliumwa miaka 3 hakuweza kufunga, au mjamzito alidaiwa miaka 2 alikuwa ananyonyesha, shakufa sasa. Tuangalia, je, alipata nafasi ya kulipa? Hakupata nafasi, hakupata. Ujauzito wake uliongozana, hakuachisha huyo, alipata mimba nyingine, nafasi hakupata. Fala shay'a alayhi, hakuna kitu juu yake, hakuna kutolewa fidia wala kulipiwa funga, kwa sababu hakupata nini? Nafasi ya kulipa, yeye mwenyewe hakuipata. Huyu mtu wa mwanzo. Wa mamata, na yule atakayekufa, wa alayhi saumun wajibu, na hali ya kuwa kuna juu yake funga ya wajibu. Qad tamakkana min qada'ihi, na alimakinika, alipata nafasi min qada'ihi, ya kulipa kwake funga hiyo ya wajibu. Huyu sasa kafa, lakini nafasi ya kufunga aliipata, alizembea tu. Walam yaqdi, na hakulipa, hatta mata, mpaka akafa. Faliwaliyihi, basi ni juu ya walii wake. Faliwaliyihi, basi ni juu ya walii wake, an yasuma anhu, kumfungia yeye. Faliwaliyihi, basi ni juu ya walii wake, an yasuma anhu, kumfungia yeye huyo. Au yut'ama anhu, au kulishiwa yeye, likulli yaumin, kila siku moja aliyoiwacha, miskinan, kulishiwa maskini. Ima afungiwe au alishiwe maskini, haipiti bure. Kwa nini? Kwa sababu alipata muda wa kulipa, alizembea. Hata kama kafa bado deni halianguki, kwa sababu alipata muda lakini hakufunga. Kwa akishakufa tuangalia, je, alipata muda?
Ndiyo, basi mawalii wake watamfungia. Ikishindikana kufungiwa, atatolewa fidia, haianguki. Ama yule ambaye hakupata muda hadi kufa kwake, muda wa kulipa, nafasi hiyo hakupata kwa udhuru wa kisheria, hafungiwi wala hatolewi fidia, jambo lake limeisha baada ya kufa kwake. Tuko pamoja? Anasema fa an Aisha, kutoka kwa Aisha Ummu Abdillah radhiyallahu anha, Allah amridhie huyo Aisha, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume swala na salamu ziwe juu yake amesema, man mata, yeyote atakayekufa, wa alayhi siyamun, na hali ya kuwa kuna juu yake funga, wa alayhi siyamun, na hali ya kuwa kuna juu yake funga, swama anhu waliyuhu, atamfungia mtu huyo walii wake. Swama anhu waliyuhu, atamfungia mtu huyo, yani huyo mayiti huyo aliyekufa atafungiwa na walii wake. Walii wake atabeba lile deni la funga, atafunga yeye kwa niaba ya mayiti ambaye amefariki. Nauliza swali, hadithi hii ya Mtume inamgusa maiti yupi? Tumezungumza maiti yao wawili, kwa maana tumeua watu wangapi hapa? Tumeua watu wawili. Tuliyemuua mwanzo ana uwajibu wa funga, lakini hakupata nafasi ya kulipa, hakuwa na uwezo wa kulipa kwa udhuru wa kisheria hadi kufa kwake. Hukumu yake ni ipi? Hakuna juu yake chochote, hakuna fidia wala kulipiwa, kwa sababu hakupata nafasi ya kulipa yeye mwenyewe, udhuru wa kisheria. Lakini mtu wa pili tukamuua, ana uwajibu wa funga na nafasi ni uwezo wa kulipa aliupata, lakini akajipa moyo atalipa. Ghafla kafariki, mfano kapata ajali, hali ya kuwa anadaiwa na muda aliupata wa kulipa hakulipa. Huyu ni ipi hukumu yake? Atalipiwa nini? Atalipiwa funga na walii wake au kulishiwa maskini kwa idadi ya masiku aliyoyawacha yeye. Sasa kauli ya Mtume inasema man mata wa alayhi siyamu, yeyote atakayekufa na hali ya kuwa juu yake kuna funga, swama anhu waliyuhu, wali wake atamfungia maiti huyu. Maiti huyu ni yule wa mwanzo au wa pili? Wa pili ni yupi? Ambaye ana deni la funga kisha alipata nafasi ya kulipa akazembea, mawalii wake watabeba deni hilo, haliondoki bure. Sasa walii ndo nani? Maana ukisema walii wengine wanajua ni yule anayekuozesha tu, umekubali nimekubali, basi. Hajui ukimwambia wali, ukiachia yule, kuna wali mwingine unayemfahamu hamjui, eh? Au ndo huyo tu, hakuna mwingine? Wapo, sio? Al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani sasa anasema ni nani wali? Qala al-Hafidh Ibn Hajar fi Fath al-Bari, sharhi ya Sahih al-Bukhari, anasema kwa akisherehesha hadithi hii, qila, panasemwa kullu qaribin, wali anamwelezea wali. Wali ni kila jamaa wa karibu anayekusudiwa hapa sasa, sio kwenye ndoa, yule mwingine anayekusudiwa hapa. Nini maana ya wali kwenye hadithi hii? Kullu qaribin, anasema panasemwa ni kila jamaa wa karibu, huyo ndo wali wako. Kwa maana kila mtu wako wa karibu atabeba ili funga yako. Wadai wangapi? 20. Wewe utachukua moja, wewe mbili, wewe wagawana watu wa karibu wote mpaka zimalize 20. Kisha mtafunga kila mmoja na siku yake, au mkiamua twafunga sote Alhamisi ijayo, hiari yenu. Lakini muda wako ni jamaa wa karibu, funga itakuhusu ya mayiti. Hiyo kauli moja. Kisha akasema waqila, na panasemwa alwarithu khaswatan, ni mrithi, inahusu kumuhusu. Alwarithu khaswatan, ni mrithi, inahusu kumuhusu yule mrithi wake. Mayit, nikisema maiti kafa kisha warithi wake, itakuwa lugha sawa hiyo? Au mtu kafa, mfano maiti kafa, ni sawa hiyo?
Au mfano mtu kafa, maana wengine wanasema mfano maiti kafa, kaacha baba maiti, afu anakufaje sasa? Ushasema maiti, maiti kwa anakufa, ashakufa. Sema mfano mtu kafa, sio maiti. Sasa mfano mtu amefariki, baada ya kufariki tunajua Kiislamu kuna utaratibu wa urithi, si ndio hivyo? Kuna utaratibu wa urithi. Wale ambao wanamrithi yule maiti yule katika sheria ya Uislamu, hao ndo watabeba funga zake, sio kila mtu wa karibu. Maana sio kila wa karibu yako anakurithi wewe. Wa karibu wako wengi, lakini warithi wako ni kidogo. Sasa hao wanaochukua mali zako watachukua na funga zako. Sio enda pale na mijikoti yako, nataka urithi, na funga pia utapewa. Utapewa mali na funga, utaambiwa hizi 10 utafunga wewe, mali yako hii ya kutoka kwa maiti na funga zako hizi hapa. Sio ukasema sitaki funga. Kwa nini hutaki funga? Na mali wacha basi. Sawa, hiyo kauli ya pili nasemwa ni mwarithi. Waqila, na panasemwa asabatuhu, wale wanaomrithi yeye kwa taasibu. Hapo nishawaacha hapo, wala sitaki kufungua, nitawazonga. Wanaomrithi yeye kwa taasibu katika mambo ya mirathi huko, wanaorithi kwa taasibu ni kina nani? Kuna watu wanarithi kwa faraidh, yale mafungo alfurud, wengine wanarithi kwa asaba, kilichobaki. Wale watu wa kufungasha, wanafungasha kilichobaki, wanaondoka nacho wao. Hawa wanaambiwa ndo watamlipia funga huyo mayiti. Kisha akasema Ibn Hajar, wal awwalu arjahu, na ile kauli ya mwanzo ndio yenye nguvu zaidi. Wathani qaribun, na kauli ya pili iko karibu pia katika nguvu na kupatia. Wayuraddu thalitha, na inarejeshwa ile kauli ya tatu, na inairejesha ile kauli ya tatu qissatul mar'ati allati sa'alat an nadhri ummiha. Ile kauli ya tatu inafanywa raddi na kisa cha mwanamke ambaye alikwenda kwa Mtume kuhusiana kuuliza nadhiri ya mama yake, atamfungiaje mama yake? Sawa eh? Kwa kauli yenye nguvu Ibn Hajar anasema wal awwalu, na ile kauli ya mwanzo arjahu, ndio yenye nguvu zaidi. Wathani karibu, na hii ya pili ipo karibu pia na usawa. Ya mwanzo ndio ipi ambayo kaitia nguvu Ibn Hajar? Wali ndo nani katika hadithi hii? Yule wa karibu, sio? Kila jamaa wake wa karibu maiti atapewa funga, amfungie maiti ambaye alipata nafasi ya kulipa funga ya wajibu hakulipa hadi amekufa, na yeye mtu wa karibu atapewa fungu, kwamba utachukua moja, mwingine atajitolea mimi nitachukua tano, zilobaki bebeni nyie, sawa, hiyo hiari yako. Je, itafaa baada ya wewe kupewa funga kwa niaba ya maiti na wewe umpe mwingine kwa niaba yako? Unampa rafiki yako aifunge funga, wewe mwenyewe niaba, sawa? Huu niaba wa maiti, kwa niaba juu ya niaba, itafaa au haifai? Unasemaje mashekhe? Wanachuoni wamekhilafiana katika hilo, lakini kauli yenye nguvu itafaa. Wewe unafunga jamaa yako kwenu, umepewa mali na funga. Wewe ukachukua mali funga ukampa rafiki yako, kama unajua yule maiti kaacha funga, nimepewa moja, naomba nisaidie hii. Rafiki yako akakusaidia, niaba juu ya niaba, jaizun. Wanachuoni wanasema hilo lenye kujuzu, halina shida. Allahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.